Haleluya. Nataka nizungumze kwa dakika chache, alafu tuachilie upako wa Alfa unapoenda za mwaka katika mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka huu ni mwanzo, kuna upako wa mwanzo na kuna upako wa mwisho. Upako wa mwanzo unaitwa Alfa na upako wa mwisho unaitwa Omega. Haleluya. Leo ni mwanzo wa mwaka. Baada tu ya kuzungumza naye kwa dakika chache, tutaingia kuomba Mungu atushushie upako wa kwanza huu mwaka na kutembea na huu mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo nataka kuliweka msingi kwako kwa ajili ya mwaka mzima. Somo ambalo nataka kuliweka kwako kwa ajili ya mwaka mzima linasema faida za kumjua Mungu kwa viwango vipi. Somo ambalo nataka kuliweka kwako kwa ajili ya mwaka mzima wa 2020 linasema faida za kumjua Mungu kwa viwango vipya. Faida za kumjua Mungu kwa viwango vipya. Hili ndilo somo ambalo msingi wa mwaka mzima. Haleluya. Somo hili ni msingi wa mwaka mzima 2020. Faida za kumjua Mungu kwa viwango vipya. Hebu sema faida za mimi kumjua Mungu kwa viwango vipya ndani ya mwaka huu. Kwa nini Mungu alinipa somo hili? Tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka uliopita 2019, wakati niko mkoa wa Mwanza, nimekaa na tafakari mambo kadha wa kadha. Ndio Roho Mtakatifu akanisemesha ya kwamba mwaka unaokuja, yaani mwaka 2020, ni mwaka wa kumjua Mungu kwa viwango vipya. Nikaa najiuliza maswali, kwa nini uwe mwaka wa kumjua Mungu? Nataka nizungumze jambo hili leo ikiwa ni tarehe 1. Ulifahamu kama utaamua kulifanyia kazi itakuwa msaada. Kama utalifanyia kazi, utakayokutana nayo ndani ya mwaka, usije ukasema sijaambiwa. Haleluya. 2020, huu mwaka tulioingia ni tofauti na miaka yote uliowahi kuishi duniani. Huu sio mwaka wa kawaida. Na haya ninayozungumza, niwe hai au nisiwe hai, mtayakumbuka haya ninayoongea. Huu sio mwaka kama unavyodhani na kama unavyofikiri. Katika miaka yote ambayo tangia ulipozaliwa mpaka leo, miaka yote uliyowahi kusherehekea, miaka yote uliyowahi kuishi, huu ni mwaka wa tofauti. Katika ulimwengu wa roho, huu mwaka sio mwaka wa kawaida. Ndio maana Mungu anatamani umjue sana katika viwango vipya katika huu mwaka. Kama hautakubali kubadilisha mtazamo wako na kugeuza mfumo wako wa kumjua Mungu, ukaendelea na mtaratibu wako, ukaendelea na desturi yako na ukawaida uliokuwa nao miaka nenda rudi, huu mwaka utakuja kusimulia. Huu mwaka utakuja kusimulia. Wengi wanasherehekea. Nimeona kwenye mitandao, nimeona message nyingi inatumiwa, heri ya mwaka mpya, heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka, lakini ni wangapi wanajua huu mwaka ni mwaka wa aina gani rohoni? Ni wangapi wanajua utendaji kazi wa huu mwaka? Kwa sababu kila mwaka una utendaji kazi wake. Hauwezi ukalinganisha utendaji kazi wa mwaka 2020 na mwaka 2019 uliotoka. Utendaji kazi wa ulimwengu wa roho ndani ya 2020 ni tofauti na miaka yote iliyowahi kupita. Na haya mtakuja kuyakumbuka. Mtakuja kuyakumbuka ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo ni mwaka unaotakiwa kumjua Mungu kwa viwango vipya. Sio tu kumjua Mungu kwa sababu unaenda kanisani. Sio tu kumjua Mungu kwa sababu unapiga mapambio kanisani. Ni zaidi ya kupiga mapambio kanisani. Ni zaidi ya kushiriki ibada Jumapili, Jumatano, sijui Jumanne, sijui Ijumaa, sijui Jumamosi. Ni zaidi ya jambo hilo. Kilichokuwa kinaenda kutokea mwaka 2020. Ndio maana nilipokuambia omba mbele za Mungu kwa ajili ya mwaka 2020, mtu anaomba tu kwa mazoea tu kama alivyozoea kuomba. Haujui, haufahamu. Mimi sio nabii wala mimi sina ofisi ya unabii, lakini Roho wa Mungu alinieleza kilichoko ndani ya mwaka huu, na nilikiona si baada ya kuanza mwaka, kabla hata mwaka haujaanza nilielewa mwaka huu utakuwaje rohoni. Rohoni, sio kwenye ulimwengu wa mwili. Rohoni, huu sio mwaka wa kawaida. Utendaji kazi wa huu mwaka, utafaulu katika huu mwaka, utavuka katika huu mwaka salama, utakaa salama, utalitimiza kusudi la Mungu ndani ya mwaka, kwa wewe kumjua Mungu kwa viwango vipya. Kwa hiyo wale wa Kristo wa mazoea, wale wa Kristo wa utaratibu fulani ambao mmejijengea kwamba utaratibu wetu sisi kama Wakristo ni huu, huu mwaka mtakuja kuusimulia. Mtakuja kuusimulia. Kwa sababu huu mwaka unakuhitaji wewe binafsi kujitoa dhabihu, wewe binafsi kujitoa dhabihu kumjua Mungu. Hauhusiani na swala la kanisa, hauhusiani na taratibu za kanisa. Lazima ukubali kujitoa dhabihu. Si kama mnaelewa? Lazima ukubali wewe binafsi ndani ya mwaka 2020 kujitoa dhabihu, ndio tufurahia huu mwaka. Na ziko faida utakapokubali kumjua Mungu kwa viwango vipya. Ziko faida, lakini hizi faida zitaonekana kwa wale waliokubali kujidhabihu na kujitoa sadaka ya kujiteketeza kwa ajili ya kumjua Mungu. 2000 na ngapi? 20. Na haya maandalizi mngekuwa mnaelewa, mngeelewa kilichopo, kwa sababu swala la kumjua Mungu, Mungu alianza kulisemesha kanisa tangia mwezi wa 10. Mwezi wa 10 nilikuwa hapa Mangola, nikaendesha semina ya kumjua Mungu. Nikatoka hapa nikaenda Nairobi, nikafundisha, lakini nikapita kule kule katika swala la kumjua Mungu. Na katika ratiba zote ambazo nilikuwa nazo mwezi wa 11 na 12, napita kwenye swala la kumjua Mungu, kumjua Mungu, kumjua Mungu. Lakini Wakristo hawaelewi kabisa fahamu zao. Hawaelewi. Wewe unafikiri kwa nini Mungu aliongea swala la kumjua yeye tangia hata kabla mwaka haujaisha? Tangia mwezi wa 10 Mungu anaongea kwa habari ya kumjua yeye. Mnaelewa kwa nini? Kwa nini Mungu aongee hili swala la kumjua yeye tangia mwaka uliopita? Alafu unafikiri tu kwamba unajua huu ni mwaka tu kama mwaka mwingine ambao nimemaliza, au kama miaka mingine ambayo nishikuishi duniani. Hujajua utendaji kazi wa huu mwaka. Hujajua utendaji kazi. Ninawasikitikia Wakristo ambao ni wavivu, Wakristo wa mazoea. Ninawasikitikia kwa sababu kinachoenda kutokea huu mwaka, kama Jua Mungu kwa viwango vipya, viwango vipya, sio viwango vya zamani, viwango vipya. Huu mwaka hamjajuaga. Serikali nyingi za dunia mwaka huu zina uchaguzi. Serikali nyingi sana za dunia mwaka huu zina uchaguzi. Ndio mtajua mwaka rohoni utakavyokuwa. Hapo nakaa tu Kristo tu wa mazoea, wataratibu ambazo umejijengea, kwenda tu kanisani kimazoea, uonekane huko ibadani, uonekane unaenda kanisani, sawa. Lakini mimi kilichonileta kwako, unayenisikiliza, uwe hapa kanisani au wewe unayenisikiliza kwa njia yoyote, huu mwaka ni tofauti kabisa na miaka yote ambayo uliwahi kuishi kwenye hii dunia. Huu mwaka ni wa tofauti kabisa na miaka yote. Kuonyesha tu faida chache. Hebu kabla sijakuonyesha faida, Ayubu 22 mstari 21. Ayubu 22 mstari wa 21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Mjue sana Mungu, hajasema mfahamu sana Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu, sio mfahamu sana Mungu. Kwa hiyo lazima mwaka huu umjue sana nani? Mungu. Waebrania 8:11. Waebrania sura ya 8 mstari wa 11. Anasema maneno haya. Waebrania 8:11. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Narudia tena, sikiliza. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa wao. Tangu nani? Mdogo hadi unatakiwa wamjue nani? Unatakiwa mjue nani? Nisikilizeni nyie wazazi, mwaka huu hautakuwa rahisi kwa watoto wenu kama hamtawasisitizia watoto wenu wamjue Mungu. Mambo ya kwao mwaka huu yatakuwa magumu. Biblia inasema tangu mdogo hadi mkubwa anatakiwa kumjua Mungu, na huu ni mwaka wa kumjua Mungu kwa viwango vipya. Kwa kuna swala la kusema unajua mimi ni mtoto mdogo, mimi swala la Mungu hapana, bado mimi ni mtoto. Biblia inasema tangu mtoto, tangu mdogo mpaka mkubwa unajua nani? Mungu. Nikuonyeshe tu faida chache, faida chache za kumjua Mungu.